Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV, na hii hapa ni orodha ya washambuliaji 10 bora wa muda wote mpaka sasa. Namba 1 ni Pele. Inaaminika kuwa ndiye mchezaji bora wa muda wote katika sayari hii ya mchezo wa soka. Anashikilia karibu kila rekodi ya chini ya jua. Ndiyo mfungaji bora wa muda wote wa Brazili, ndiyo mfungaji bora wa muda wote wa Santos, mfungaji wa mabao mengi ya ligi ya Brazili, mabao 541 kulingana na IFFHS. Katika maisha yake ya soka ana jumla ya mabao 1281. Alishinda Copa Libertadores mara mbili na kombe la dunia FIFA kwa nyakati tatu tofauti. Mwaka huu alipokea tuzo ya FIFA ya Ballon d'Or Prix kwa kutambua mafanikio yake ya kushangaza na kama balozi wa mchezo huo wa soka. Vijana wengi wa kizazi kipya tumeishia kumwangalia kwenye YouTube, tumekosa tabasamu lake kubwa na zuri awapo karibu na nyavu. Huyu Pele alikuwa rafiki mkubwa wa nyavu na alikuwa adui mkubwa wa mabeki. Namba 2 ni Ronaldo. Ndiyo. Nazungumzia Ronaldo halisi. Jose Mourinho aliwahi kuulizwa yupi kwake ni mshambuliaji bora kati ya Ronaldo de Lima na Cristiano Ronaldo. Bila wasiwasi wowote, Jose Mourinho alituambia kuna Ronaldo mmoja tu katika soka ambaye ni de Lima, yule Ronaldo halisi, kisha akaondoka zake. Huyu ndiyo alikuwa Jose Bana, kocha asiyeishiwa na maneno mjini. Ronaldo anakuwa na anabaki kuwa mmoja kati ya washambuliaji hatari sana duniani aliyewahi kucheza kombe la dunia na kushinda, akiwa na tuzo ya mchezaji bora dunia mara tatu. Alikuwa anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa kombe la dunia na mabao yake 15 mpaka pale Klose alipokuja kuivunja. Namba 3 ni Eusebio. Huyu alikuwa na atabaki kuwa hazina ya ukweli ya Ureno kwa mpira wa miguu kwa kipindi chote alichotumikia katika soka, akiwa amefanikiwa kucheza michezo 745 ya ushindani na kufanikiwa kufunga jumla ya mabao 733. Alifanikiwa kushinda kombe la Ulaya na akafanikiwa kushinda tuzo ya Ballon d'Or mwaka 1965. Shujaa wa Ureno kwa sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama. Namba 4 ni Ferenc Puskas. Utawaambia nini watu wa Hungary kuhusu Puskas? Unadhani wataweza kukuelewa? Hapana, ndio jibu rahisi kwao. Waangali wanamuita Magical Magician, akiwa amefunga jumla ya mabao 85 katika michezo 84 ya kimataifa akiwa nchini kwao Hungary. Budapest Honved alifanikiwa kuifungia jumla ya mabao 352 kisha akatimkia zake Real Madrid akiwa na umri wa miaka 31 na akaendelea kucheza na nyavu kwa kutikisa mabao 156. Akubaki hivi hivi, Madrid alifanikiwa kushinda La Liga mara 5 na ligi ya mabingwa mara 3 na kutwaa ubingwa wa Olympic 1952 na kumaliza washindi wa pili kombe la dunia 1952. Kwa heshima yake ya mchango wake mkubwa katika soka, FIFA wamempa heshima ya kuwa na bao bora la mwaka kwa kutumia jina lake Puskas Award. Namba 5 ni Gerd Muller, ni mmoja ya washambuliaji bora kabisa aliyewahi kuwawakilisha Ujerumani na Bayern Munich. Jina lake la utani anaitwa Die Bomba. Amefanikiwa kuifungia Ujerumani Magharibi kipindi hicho jumla ya mabao 68 kwenye michezo 62. Ameshinda kombe la dunia la FIFA, mashindano ya Europa na kombe la Ulaya mara 3. Namba 6 ni Alfredo Di Stefano, ni moja kati ya wachezaji wawili wa Real Madrid kushinda ligi ya mabingwa Ulaya kwa miaka 5 mfululizo kutoka mwaka 1955 mpaka 1960. Alifungia mabao mengi 216 Los Blancos wakati akichezea huko La Liga na kufanikiwa kushinda Copa America na Argentina mnamo mwaka 1945 kabla ya kwenda kuiwakilisha Colombia na Uhispania pia. Kwa kusikitisha, hakuwahi kushiriki kombe la dunia la FIFA kwa sababu ya sababu binafsi za FIFA. Na namba 7 ni Sandor Kocsis, kiumbe mwingine aliyeshangaza na mabao yake katika fainali za kombe la dunia la FIFA la mwaka 1958 akiwakilisha nchi yake ya Hungary, japo haikufanya vizuri sana katika fainali hizo. Alifanikiwa pia kufunga jumla ya mabao 153 katika michezo 145 ya kuheshimiwa Budapest, kisha akaenda zake kupata mafanikio zaidi baada ya kwenda Barcelona kwenye ligi ya Uhispania. Anabaki kuwa mfungaji wa hat-trick nyingi katika nchi yake ya Hungary akifanikiwa kufunga jumla ya hat-trick 7. Namba 8 ni Romario. Ilizuka mjadala mingi sana Nani anakuwa mfungaji hatari zaidi katika ardhi ya Brazili na duniani kwa jumla. Wachache sana waliamini katika yeye mbele ya lango, na alikuwa hatari zaidi anapokuwa karibu na lango la adui. Alikuwa kipenzi sana na nyavu, alifanikiwa kufunga jumla ya mabao 1000. Pia aliweza kuisaidia Brazili kufanikiwa kushinda kombe la dunia la FIFA mwaka 1994. Alifanikiwa pia kushinda vikombe akiwa na PSV, Barcelona na vingine vingi katika ngazi ya vilabu. Unakumbuka fainali za kombe la dunia la mwaka 2002 kule Korea, Japan, wakati Luiz Felipe Scolari alipoamua kwenda na Ronaldinho na kumwacha Romario wa Brazili, waliona uenda wazimu aliyopitiliza kumwacha mwanaume aliyekamilika na kuamini kijana ambaye bado alikuwa anahitaji sana matunzo ya wazazi kwa ajili ya ukomavu zaidi ndipo aweze kuiwakilisha nchi. Lakini ni bahati iliyoje, Scolari alifanikiwa kurudi na kombe la dunia na ndipo habari ya Romario iliishia hapo, ila bado Romario anabaki kuwa mmoja kati ya washambuliaji bora wa muda wote duniani. Namba 9 ni Marco van Basten. Kuna kitu gani unawaambia Waholanzi wakuelewe kuhusu Basten? Hawatakuelewa. Watakuambia nenda katazame fainali za Ulaya za mwaka 1988 ndipo utapata maana halisi ya Van Basten. Mholanzi huyu alifanya makubwa sana akiwa na Ajax na AC Milani na alikuwa akiongozwa na mtaalamu mmoja mwenye busara zake Arrigo Sacchi huko San Siro. Bahati mbaya sana Van Basten alimaliza soka lake akiwa na umri wa miaka 28 pekee baada ya kupata majeruhi mabaya sana katika miguu yake. Habari yake ikaishia hapo. Atakumbukwa kwa mengi sana aliyofanya katika soka na ataendelea kuheshimika kama mmoja kati ya mshambuliaji hatari sana aliyewahi kupatikana katika uso wa dunia hii. Na namba 10 ni Arthur Friedenreich. Mwanzoni kidogo mwa karne iliyopita, mshambuliaji wa Ujerumani na Mbrazili anaitwa Arthur Friedenreich aliuchukua ulimwengu kwa dhuruba kali sana baada ya kumaliza kwa kuwa mfungaji bora katika ligi ya San Paulo mnamo 1912, 1914, 1917, 1918, 1919, 1921 na 1927, na pale hakuwahi kufanikiwa kufanya hivi katika maisha yake yote ya soka. Sasa nahitimisha hivi, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wanaishi katika dunia yao kwa sasa. Wamekuwa marafiki wazuri sana na magoli, wananukia harufu ya magoli muda wote. Kufunga kwao imekuwa kawaida yao sana, lakini hii haiwafanyi wawe washambuliaji wa muda wote wa dunia, japo wameweza kushinda karibu kila kitu katika maisha yao ya soka ukitoa kombe la dunia pekee. Hawa wanabaki kuwa washambuliaji hatari sana wa kizazi kipya. Acha nipumzike ubongo wangu kwa sasa, nikipata muda nitakuletea washambuliaji 10 bora wa kizazi chao. Mi napenda kukita kizazi cha smartphone. Imeandaliwa na Kasgogan Brian. Unaweza kumfollow katika Instagram, andika Kasgogan JR, na msomaji niliyesoma ni Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.